Kwa yani nilikuja tu kubugi pale, nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu. Wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara. Na ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa, afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.
Mtazamaji, habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma TV. Hii ni chapter msimu mwingine kabisa wa mwaka 2023. Tunakutana tena hapa na leo kupitia chapter tupo katika mtaa wa Surungai. Hii ni kata Ipagala hapa hapa jijini Dodoma. Tumemtembelea bibi yetu hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Tunafahamu kwamba huwa tunazungumza nao watu mbalimbali kuhusu maisha na historia na matatizo mbalimbali ambayo yanawatatiza kwa wakati huo, lakini lengo kubwa kabisa ni kukuonyesha namna gani jamii inaishi na vitu gani binadamu wengine wanapitia huku, na kama kuna chochote kitu basi kwa ajili ya kusaidia, basi ndio hivyo tunakusihi ufanye hivyo pia, na unaweza kuwa unaendelea kushirikiana nasi kwa mawasiliano yetu kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Hii ni Chapter, mimi ni Alfred Blahya, tuko hapa Surungai leo na tupo na Elizabeth Jackson, mkazi wa Surungai hapa. Bibi, habari za wakati huu?
Nzuri,
Ni nzuri.
lakini sio nzuri, ni hivyo hivyo za shida tu kwenda mbele.
Sawa, tunataka tujue, kwa mfano mtu akiuliza Elizabeth Jackson ni nani, yuko wapi, anakaa wapi, utamwambia nini?
Anakaa tu na mjukuu basi. Na mwanangu tu wa kike anakaa Tabora.
Una watoto wangapi jumla?
Na watoto wanne, lakini huduma yoyote hamna.
Okay, kabla hujafika kwenye huduma, hawa watoto wanne wako wapi?
Wanakaa tu mbali, sio hapa. Na nakaa na mjukuu.
Unakaa na mjukuu. Umekuwepo hapa kwa kipindi gani?
Hapa na siku nyingi sana, na miaka mingi nakaa hapa,
Miaka mingapi hapa nyumbani kwako?
lakini nyumba sina. Hii nyumba nimepanga.
Hebu tuambie historia ya maisha yako. We ni mzaliwa wapi? Ulitokea wapi? Ulisoma shule wapi?
Ni mzaliwa wa huko sehemu za Huti.
Wapi?
Huti huku sehemu za Huti, Iringa huko.
Okay, Iringa. Ulisoma shule wapi?
Shule nilisoma huko huko, lakini sikumaliza.
Uliishia darasa la ngapi? Hebu tuambie, nataka kujua historia ya maisha yako, ulivyokuwa mdogo mpaka unakuja kuwa mkubwa, ilikuwaje?
Maisha yangu ni hivyo hivyo tu, nilikuwa naendelea hivyo hivyo tu, sina maisha ya ukweli. Nilikuwa naendelea tu hivyo hivyo, nalima vimtama, nafanya hivi.
Nilivyokuja huku Dodoma, kazi yangu ni hayo machupa.
Sasa mimi nataka uniambie, wakati ulipokuwa mdogo ulisoma shule gani, inaitwaje, baadaye ikawaje mpaka ukaja kuhamia Dodoma kutoka Iringa?
Nilisoma shule tu ya msingi.
Inaitwaje?
Sikufaulu wala sikumaliza, niliondokea madarasa 4.
Inaitwaje hiyo shule? Hauikumbuki?
Sikumbuki.
Okay. Sasa ilikuwaje ukahamia Dodoma?
Niliona tu maisha ya kule, maisha ya kukaa kule sio mazuri, ndio nikahamia huko Dodoma.
Wazazi walikuwepo kule Iringa na
Wazazi wote tu walifia huko huko Iringa.
Sasa tunataka tufahamu sasa historia yako ya kutoka Iringa mpaka kuja Dodoma, yani ilikuwaje?
Sasa kama hivi tu ukiona maisha yanakushinda, si lazima uhame uende ukaishi kwingine.
Maisha ya Iringa yalikuwaje kwanza pale pale? Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Maisha ya Iringa niliona tu nimebakia peke yangu, sina baba, sina mama. Kwa nikaona kwamba bora tu nihame nije huku Dodoma, labda nitaweza nikapata nini hata uwezo wowote ule, ukawa ndo hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Kipindi kile ulikuwa na miaka mingapi wakati
Natoka huko kwa kweli sielewi, imekuwa miaka mingi sana, sielewi, siwezi nikakudanganya.
Na ulipokuwa kule ulikuwa unafanya shughuli gani?
Wapi huko?
Ulipoacha shule ukaanza kufanya kitu gani?
Nilivyoacha tu shule nikaanza tu kufanya kazi za kwenye vijumba au na nini, naenda kwa watu nafanya kazi napata hela, ndio nikaondoka nikaja huku. Hata hao watoto nimewapatia huku huku.
Sasa wakati unafanya kazi pale hizo za ndani, kazi za kwenye majumba, unapata hela, wazazi walikuwepo hapo?
Walikuwa wameshachakaa,
Walifariki?
walifariki wote.
Walifariki wewe ukiwa na miaka, ulikuwa darasa la ngapi?
Mimi nilikuwa bado mdogo, nilitunzwa na watu bado.
Aha. Okay. Ukaona sasa maisha Iringa yamekuwa magumu, ukasafiri kuja Dodoma.
Ndiyo, ndiyo
Ulipofika Dodoma ulifikia wapi?
nilikofikia, nilifikia sehemu za Kiberera.
Kwa nani?
Nilikuwa kwa mwenyekiti anaitwa Paulo.
Baada ya hapo?
Paulo.
Baada ya hapo?
Hapo nilikuwa bado kama msichana sichana hivi. Ndio nilipotoka hapo ndio nikaja huko.
Yaani ulipofika pale kwa yule mwenyekiti ukakaa kwa muda gani na ukawa unafanya shughuli gani pale?
Pale tu nilikuwa nalima lima tu vijishamba, nikipata vimahindi, nikipata karanga, namenya nauza, ndio hivyo.
Ulikuwa unafahamiana naye? Sasa ilikuwaje ulifika ukafanyaje mpaka akakupokea ukawa unalima
Yaani nilipofika tu nikajieleza tu nimetoka nani sehemu za Nondwa huko Mhuzi, ni wazazi wangu wote wameshafariki, nimebakia peke yangu. Ndio nikaja huku Kiberera, nikaja kukaa kaa hapo kwa mwenyekiti. Haya, nilivyoona kwamba maisha hayaendelei vizuri, ndio nikahama, nikamwaga, nikamwambia baba, mimi naenda Dodoma. Akanambia sawa, nenda mama. Ndio nikaja huku.
ndio ukaja huku? Na huku ulikuja ukafikia kwa nani?
Huku nilipokuja nilifikia nani Makole kwa baba mmoja anaitwa Paulo, kulikuwepo na dadangu hasa, dadangu alishafariki, akafariki mwaka juzi. Ndio alikuwaga nakaa hapo, ndio nikapata mtu wa kuishi naye hivyo hivyo, shida kwenda mbele, mwenzangu naye akanitoroka akafa, ndio nikawa hivi.
Ulipofika kwa dada ukawa unaishi pale, kuna kazi yote ulikuwa unafanya
Kazi zote tu nilikuwa nalima, nalima tu hivyo.
hapo kwa dada Makole? Ulikuwa unalima.
Nilikuwa nalima tu hivyo hivyo. Nilivyoona mwenzangu kachakaa, basi na mimi nikaona, ndio nikaja huku Ipagala, kashamba kangu kako huko nani huko mlimani huko Lugongo, ndio nilikuwa nahangaika huko huko na hao watoto.
Mwenzako yupi sasa?
Watoto ndio hivyo walivyokuwa, walipata akili zao, mimi wakaniacha. Huyu wa kike ndo akaenda kuolewa Tabora. Sasa hapa niko na mjukuu wangu mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ndo ninayo hapa.
Sasa hebu nataka nijue hawa watoto, mume wako ambaye mmepata naye hawa watoto, mlikutana wapi na ilikuwaje? Mlifunga ndoa? Ilikuwaje maisha ya kipindi hicho mpaka mnakuja kupata watoto ya?
Huyo mume wangu tulikutania hapa tu Ipagala.
Wapi? Kule kwa dada ulitoka ukiwa peke yako,
Ilikuwa tu nilikotoka kule nilikuwa peke yangu.
ukaja ukaanza kupanga huku maisha yako peke yako. Ehe.
Tukaishi naye tukazaa hao watoto.
Yaani ulivyotoka kule Ipagala, kule Makole kwa dada, ulikuwa tayari umeshaolewa?
Nilikuwa bado.
Ehe. Sasa nataka kujua ilikuwaje ukaja ukaolewa, ulikuwa wapi ukiwa huku na mkaishi vipi mpaka hadi kupata hawa watoto?
Tulikuwa tu tunaishi hivyo hivyo. Mwenzangu akipata hela ananywa pombe, hana habari na mimi. Hao watoto nimewakuza hivi hivi kwa ukiwa, hana habari na watoto. To ikawa hivyo. Alipofariki na mimi akaniacha. Sawa. Basi mpaka sasa hivi.
Sawa, bibi, tumalizie sasa. Ilikuwaje sasa huu mguu ukapata shida kama hii kwa sasa?
Mguu yani tu nilianguka ukavunjika.
Hebu inuka unaniangalia hivi sasa.
Nilianguka pale. Nilikuwa naenda hivi. Ndo nikafanyaje, nikateleza nikaanguka kavunjikia huku.
Pole sana. Na ni kitu gani ambacho hasa zaidi ambacho wewe unakihitaji kwa watu wanaokutazama sasa hivi ambacho unatamani waje wakusaidie?
Yani tu katika tu ya maisha, yani maisha mabovu, sina chakula. Niko hivyo hivyo. Hela za huduma huu mguu sina, nahangaika hivyo hivyo.
Na unaishi na mjukuu wako umesema, yeye anafanya kazi gani?
Aka hana kazi. Hana kazi yoyote, wa hivi hivi tu nababaisha tu hivyo hivyo.
Hawa watoto wako wenyewe wako wapi?
Watoto wangu hawajulikani baba walipo.
Na ndugu zako wengine, dada zako, mama wadogo, baba wadogo?
Sina. Sina. Yaani nilikuwa ndo hiyo hiyo tu dada yangu aliyofariki mwaka juzi. Basi kuna kakangu anakaa sehemu za Kipanga huko ndo anakoishi. Hapa Dodoma sina.
Na huwa anakuja kukuona angalau?
Hakuna mtu aliyokuja kuniona, ndo huyo tu mwanangu wa Tabora. Ndo alioniuguza mpaka mguu umepona hivi.
Sawa. Sasa kwa watu ambao wanataka kuja kukupa msaada wowote, wanakupataje sasa? Namba zako za simu au unakaa na mjukuu wako yeye ana simu?
Huyo mjukuu wangu ndo ana simu.
Sawa. Namba zake unazijua? Na kwa sasa wewe kabla ya kuumia mguu ulikuwa unafanya shughuli gani ambayo inakusaidia angalau kupata chochote kitu kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani?
Naokota chupa tu babangu. Chupa tu ndo kazi yangu.
Unaokota chupa. Yeah.
Na okota zao nauza, napata chakula, kila kitu.
Kwa kipindi hiki ambacho umeumia mguu, kazi sasa haziendi, maisha yanakuwaje?
Basi ndo hivyo tu, yani majirani jirani tu ndo walikuwa wananihudumia. Sasa mama huyo hapo na huyo msichana.
Sawa sawa. Pole sana bibi.
Asante.
Na mtazamaji, ni Chapter msimu mwingine kabisa kwa mwaka 2023. Tumekuwa na mazungumzo na Elizabeth Jackson. Huyu ni mkazi wa hapa Surungai. Huu ni mtaa Surungai, kata Ipagala hapa jijini Dodoma, na tunaendelea kuzungumza hivyo, na tutazungumza na baadhi ya majirani pia ambao wako hapa kwa ajili ya kufahamu ni namna gani maisha ya Bi Elizabeth Jackson yakoje hapa mtaani kwao, na kwa namna gani wamekuwa wakimsaidia angalau kupata chochote kitu kwa ajili ya kuendesha maisha, kwa sababu tayari sasa mguu wake nao pia baada ya kupata ajali imekuwa ni changamoto nyingine ambayo imeongezeka katika maisha yake. Usitoke, endelea kutazama Dodoma TV.
Kwa yani nilikuja tu kubugi pale, nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu, wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara, na ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa, afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.
Na mtazamaji, tumerejea tena, ni baada tu ya mapumziko haya mafupi, na unatazama hii ni Chapter msimu mwingine kabisa kwa mwaka 2023. Tulikuwa katika mazungumzo na Elizabeth Jackson, mkazi wa Surungai, kata Ipagala. Hapa tunaendelea kuzungumza, na kwa sasa tunazungumza na majirani wa Elizabeth kufahamu ni kwa namna gani maisha ya Elizabeth yakoje hapa, lakini ni kwa namna gani pia wao wamekuwa wakimsaidia mahitaji ya hapa na pale, kwa sababu tayari hana mume au hana wazazi ambao wanaweza kumsaidia, lakini sasa pia bahati mbaya zaidi alipata ajali akavunjika mguu, na hii imekuwa ni changamoto nyingine zaidi. Karibu sana hapa. Tupo na Mary Mtapulo, huyo ni mkazi wa Surungai pia Ipagala hapa hapa, na ni jirani yake na Elizabeth. Habari za sasa hivi mama?
Salama tu za kushinda, za shughuli
Njema sana. Tuko vizuri. Habari za hapa Surungai Ipagala?
nzuri, nashukuru hatujambo.
Mko vizuri? Sawa, tunazungumza hapa kuhusu Elizabeth Jackson. Bila shaka unamfahamu, huyu ni jirani yako kabisa. Kiujumla maisha yake yakoje hapa?
Elizabeth Jackson kama mimi ninavyomfahamu, mimi nilihamia hapa 2001, nilimkuta hapa. Alikuwa akishughulika na maisha ya hivyo hivyo tu, yeye analima. Nikamkuta maisha yake analimaga sehemu za kama kule alivyosema yeye mwenyewe Lugongo.
Sasa hapa analima ni kitu gani? Kwa sababu naona ni mjini kabisa.
Anapata kipato chake jinsi nilivyomkuta mimi. Maisha yake tu ni ya kuhangaika sana, hana maisha mazuri.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani wakati unakuja kumkuta hapa?
Mimi wakati nimehamia hapa, mimi nimehamia hapa 2001.
2001.
Nikamkuta huyu bibi yuko hapa. Maisha, mazingira yake yakawa sio mazuri. Na nilimkuta anaishi peke yake tu, sangine anakuwa na wajukuu zake wanakuja wanaondoka. Na mtoto wake ambaye ameolewa Tabora, lakini hakaagi hapa, anakaa peke yake. Kwa hiyo mazingira yake akawa anaenda naye ni hivyo hivyo, ameshazoea yenyewe mwenyewe na mazingira yake. Ikafika sasa kipindi ilivyoanza biashara ya kuokota nini hizi chupa, ndo akajiingiza kwenye kuokota nini, kwenye kuokota chupa. Basi ndo akawa anapata kipato chake anajisaidia, naona katika kipato chake. Kwa hiyo ndo akawa anaendelea na biashara yake hiyo hiyo mpaka kuja kupata ajali. Alipokuja kupata ajali ndo akashindwa kabisa kupata msaada. Kwa hiyo ikabidi sisi majirani kufanyaje, kumsaidia. Hata alipopata ajali ilichangishwa kwa majirani kufanyaje, kupata msaada mpaka kufanyaje, kupelekwa hospitalini kuwekewa kitu kama hicho hapo. Ila maisha yake, mazingira yake kwa kweli sio rafiki, mazingira yake ni magumu. Hata huyo mjukuu wake aliyekuwa naye hana kazi yoyote, kwa hiyo mazingira yake sio rafiki.
Mimi ninavyomjua.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkimsaidiaje sasa kiujumla?
Yaani katika kumsaidia mtu yeyote atakayekuwa nacho, kama ni chakula anafaje na nani anapika anamletea. Yaani jirani yote atakayejaliwa kufanya kupata kile kitu atakachokipata anamsaidia, anampa huyo bibi.
Okay. Mkimuuliza labda ndugu zake wengine anasema wako wapi?
Yaani kwa kweli mimi ndugu zake sijawahi kumhoji, kumuuliza ndugu zake. Sijawahi kumhoji. Ila sana sana anayejuaga ndugu nani mjukuu wake anayeishi naye, na kuna watoto wake wengine huaga anaishi naye, wanaweza tu wakaja mara moja tena tu wakafaje wakaondoka. Ila hawamjali mama yao.
Kwa kikubwa kabisa ambacho unaona hapa ambacho Bi Elizabeth anakihitaji kwa ajili ya kupata msaada ni nini?
Yaani Eliza kitu anachokihitaji hapa msaada, nafikiri ni chakula, nafikiri na huo mguu bado haujatengemaa vizuri. Unaona bwana, tatizo linalosababisha kwamba mguu haujatengemaa vizuri, hana hela ya kufanyaje ya kwenda hata hospitalini hana. Kwa hiyo ndio hivi anaishi hivi hivi. Hana msaada wa chakula, anaishi hivyo, yani anaishi hivyo hivyo kwa kuomba msaada. Atakayemuonea huruma anafanyaje? Anamletea.
Viongozi wa eneo hili labda kama mwenyekiti wa mtaa wanafahamu hili?
Wanalifahamu sana. Mwenyekiti analifahamu na balozi analifahamu. Na balozi hiyo nyumba hiyo hapo ndio ya balozi.
Mwenyekiti anakaa wapi?
Anakaa huko chini huko.
Okay.
Ila analifahamu.
Sawa sawa. Haya, mimi nakushukuru kwa hayo machache kuhusu Elizabeth.
Amina. Amina.
Haya, asante. Na mtazamaji huyo ni jirani yake, na mtazamaji huyo ni jirani na Elizabeth ambaye tumezungumza naye hapa pia kutuambia kwa namna gani anamfahamu, na tumefahamu japo kwa uchache.
Haya, asante.
Ni kwamba labda tu nikwambie, inavyoonekana ni kwamba bibi huyu amekosa msaada kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anaishi na mjukuu wake tu, na hata majirani nao wamekuwa wakijitolea kumsaidia. Lakini tunatamani kwa wewe ambaye unatazama, pengine kama unaguswa na hiki ambacho umekitazama hapa hii leo, basi unaweza kuchangia chochote kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Lakini tunatamani pengine kama mtu anaweza akajitolea kupata bima kwa ajili ya matibabu ya bibi huyu, nalo litakuwa ni jambo kubwa sana ambalo litamsaidia kupata haya matibabu, na hatimaye akiwa salama, mguu wake, afya yake ikiwa salama, basi tunaamini anaweza angalau kujitafutia kulingana na shughuli zake za kilimo na shughuli nyingine ambazo amekuwa akizifanya. Mimi ni Alfred Blahya, unaendelea kutazama hii ni Chapter, msimu mwingine huu. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa kupitia Dodoma TV.
Kwa yani nilikuja tu kubugi pale, nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu, wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara, ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa, afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.